Wassalatu wassalamu ala khairil mursalin habibina wa shafi'i dhunubina wa qaid masiratina alladhi sumiya fi samai bi Ahmad wa fi ardina bi Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-khullas al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ba'd. Qul Allahu azza wa jalla fi mahkam kitabihi al-majid بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والكتاب والنبيين ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بداية أحييكم أيها الإخوة الأعزاء بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehema na amani zishuke kwa kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kizazi chake kitaharifu, tupo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na leo ni siku ya kati kabisa. Tulipotoka ni nusu na tunapoenda ni nusu. Na siku ya leo ni katika masiku matukufu sana tukirejea katika historia. Ni siku ambayo al-Imamu al-Hasan alayhi afdalu salatu wassalam anazaliwa mwezi 15 katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mwaka wa 3 wa Hijiria. Anazaliwa katika nyumba ya Amirul Mu'minin alayhi afdalu salatu wassalam na binti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kijana, hakuna kijana aliyefanana na Bwana Mtume kama yeye. Ama kwa hakika utukufu uliojaa katika wale wanaohusika na nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam sio wa kupakaziwa wala si ule wa kulazimishwa na wa kununuliwa, bali ni utukufu na ambao uliokuwa ukiambatana na matendo matakatifu yaliyokuwa yakifanywa na watu hawa. Ukatazama kuanzia wanazaliwa hata siku wanafariki, historia ya maisha yao imejaa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayapenda katika matukufu. Sasa watu kama hawa inapotokea siku wamezaliwa, huwa sisi tunajifunza kwa kuyataja mema waliokuwa wameyafanya. Huenda nyoyo zetu zikatakasika na zikarejea kule ambapo tulipokuwa kabla tumepakosea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Suratul Baqara aya 177, akizungumza kunako kadhia iliyotokea hapo mwanzo, Waislamu katika mji wa Maka walipokuwa kabla wanaelekea upande wa Baitul Maqdis kama kibla Palestina. Baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawabadilishia kibla, wakawa hawaelekei tena Baitul Maqdis, bali wanaelekea Al-Kaaba katika mji wa Makka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahadithia katika juzuu ya pili ndani ya sura hii hii ya Baqara, A'udhu billahi minash shaitani rajim, sayaqulu minas sufaha, watu katika wajinga watakuwa wanashaka na kusema kuwa hawa Waislamu ni kitu gani ambacho kimewafanya wasielekee kule walipokuwa wakielekea mwanzo, na kibla yao sasa hivi mbadilika, wanaelekea katika upande mwingine. Sasa katika kadhia hii ya Waislamu kubadilisha kibla, Wakatoka katika upande mmoja wanaenda katika upande mwingine. Ilitokea vurugu, shida pamoja na kutokuelewana baina ya Waislamu kwa Waislamu wenyewe kwanza, kisha Waislamu na wale wengine, hususan ahlul kitab, katika Mayahudi na Manasara. Hiyo yote ilisababisha aya hii niliyoisoma mwanzo ya 177 ikashuka ikielezea hizi kadhia za mabadiliko ya kibla ya Waislamu wakati wanafanya ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq. Wanaambiwa kuwa si wema mtu kuelekea mashariki au kuelekea magharibi. Hapo mwanzo wanasema Mayahudi wenyewe walikuwa wakiabudu wanaelekea mashariki na Manasara walikuwa wakiabudu wakielekea magharibi. Sasa Waislamu walipokuja sasa hivi wanaelekea katika Al-Kaaba, wakawa wanawadhihaki na wanawacheka na wanawafanyia istihzai na maswali yasiyokuwa na mwisho kunako kubadilishwa kwa kibla yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshusha aya hii, anawaambia kuwa ubora na wema hauko katika mtu kuelekea mashariki wala hauko kwa mtu kuelekea magharibi. Yaani mtu hatakuwa mwema kwa sababu yeye ni Yahudi anaelekea upande fulani, wala hatakuwa mwema tu kwa kuwa Nasara kwa sababu anaelekea upande fulani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anaelezea vitu sita muhimu. Vitu hivyo vikiambatana kwa mtu fulani, huwa inafaa kwa yoyote kumwita mtu huyu mwema, na wala isije ikawa inasemwa kuwa aliyekuwa mwema ni yule peke yake anaelekea mashariki au yule anaelekea magharibi katika Mayahudi na Manasara wakati wanafanya ibada. Vitu hivi sita ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevitaja katika aya hii ni vitu muhimu sana, Waislamu wanapaswa kuvitambua, na ndio maana nikaisoma mbele yenu aya hii tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele ya aya anaanza kuelezea ni nani ambaye huyu mtu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye atakuwa ni mwema. Ni nani katika watu atahesabika kuwa ana wema na yeye ni katika watu wema katika huu ulimwengu, kiasi kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa anahesabika ni katika watu ambao waliofaulu na akaingia katika rehema yake siku ya Kiyama. Anaanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuvitaja vitu hivyo ambavyo vitu hivyo vikiambatana na mtu fulani, yafaa mtu huyu kumwita mwema na yeye ataendelea kuwa mwema muda wote atakapokuwa ameambatana na vitu hivi sita. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir, lakini mwema ni yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho, wal malaikati wal kitabi wan nabiyina, na yule ambaye anaamini malaika, anaamini kitabu ambacho ni Qur'ani, kisha anawaamini mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliotangulia na huyu aliyekuwepo sasa hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walakinna albirra. Watu wa lugha wanasema albirra ni masdar ambayo imetumika katika kumsifia mtu fulani. Mwema ni yule ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini haikutumika ismul fa'il, imetumika masdar badala ya kutumika ismul fa'il ya albirr. Ikija na alfatha albarru inakuwa ismul fa'il, yani mwema au mtenda wema, au inakuja na ba alif na re albar, hiyo inakuwa ismul fa'il. Yani ukitaka mtu kumsifia Utakapomsifia na masdar na wala sio ismul fa'il. Yani mfano mtu kama atasema Ali na alayhi salam na adlu, ni tofauti na akisema Ali na alayhi salam adil. Anaposema Ali na alayhi salam adil, yani anamaanisha kwamba Ali yeye ni mtenda wema, katumia ismul fa'il katika lugha ya Kiarabu. Lakini akitumia masdar akasema Ali na alayhi salam adlun, yani anamaanisha kuwa ule uadilifu umemjaa mtu huyo kiasi kwamba mtu akimtazama haoni kingine isipokuwa uadilifu. Matendo yake yanatafsiri uadilifu, anaonekana mwadilifu na kila kinachotoka kwake ni uadilifu. Hapo inaitwa taukidi ambayo imefika katika kiwango cha juu kabisa katika kumsifia mtu fulani, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumia masdar kuelezea ni jinsi gani kwamba huyu mwema alipokuwa ni mwema wa hakika, sio mwema wa kawaida. Yani ni sawasawa na vile sisi tulivyokuwa mashabiki. Kuna watu ambao wenyewe huwa ni mashabiki wazuri sana wa vyama vya siasa, na kuna wale ambao huwa mara nyingi sana wanashabikia mipira. Utaona jinsi gani mtu alivyokuwa shabiki wa chama fulani, kwa mfano chama cha siasa, yani yeye akawa ni shabiki wa damu kiasi kwamba ana uwezo wa kukuambia kwa sasa hivi ukinikata katika mkono wangu haitochuruzika damu, itakayotoka ni jina la chama katika damu hiyo. Au mtu inawezekana ni shabiki wa timu fulani ya mpira, yani huyu yeye akawa kwa mfano anashabikia sana Manchester United, au yeye ni shabiki mzuri sana wa Simba Club au Yanga. Yani ule ushabiki jinsi ulivyombaa kuanzia nywele ya kwanza ya utosini mpaka mguuni, kidole cha mwisho, anaweza kukwambia kwamba kama ukimkata hapa haitotoka damu, itatoka nini? Yanga Sports Club. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha ni jinsi gani alivyokuwa ana mapenzi katika moyo wake, ni jinsi gani chama kile kilivyomshiba kiasi kwamba yeye mwenyewe huwa anajisi, yani kiasi kwamba wewe ukimuona hautosema kwamba yule fulani, bali umeona nini? Umeona Yanga. Hautoona umemwona, ukimuona hautosema umemwona mtu fulani, umeona nini? Umeona Manchester United au umeona Simba. Hivi ndivyo ambavyo inavyokuwa katika Kiarabu. Unapomsifia mtu na masdar ni tofauti na unapomsifia na ismul fa'il. Unapomsifia na masdar, maana yake ni kwamba ujudi wake wote, yeye alivyo kuanzia chini mpaka juu, yani anaambatana na hiyo sifa na haiwezi ikamtoka. Na ndivyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walakina albirra. Katumia nini? Katumia masdar baada ya ismul fa'il. Sasa huyu anaelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtambue na muangalie vizuri kabisa. Hatofanana na yule anayesifika na ismul fa'il, hatokuwa mtenda wema wa kawaida, hatokuwa mwema wa kawaida, bali ni yule mwema ambaye ukimtazama wewe hautosema nimemuona mtu fulani, bali utasema nimeona wema. Ukimtazama hautoona mtu fulani, bali utasema umeona nini? Umeona wema. Kama ambavyo huwa tunakuwa mashabiki wa timu fulani na vyama fulani, kiasi kwamba tukiwaona hawa watu huwa hatusemi kuwa tumekutana na Hassan, wala hatusemi kuwa tumekutana na Ali, tunasema tumekutana na chama fulani. Sifa ya kwanza kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoitaja kwa mtu ambaye wewe una haki ya kumwita mwema na yeye ana haki ya kujihesabu kuwa ni mwema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni al-iman. Iman ni kitu cha msingi sana. Hata utawatofautisha wale watu na ambao wanasema kuwa wenyewe ni Waislamu katika nyoyo zao, ile hali wanasema ni Waislamu katika ndimi zao, ile hali sio Waislamu katika nyoyo zao, kwa kutazama, kwa msingi wa kutazama imani. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposikia Waarabu, baadhi ya Waarabu waliposema kuwa sisi tumeamini, aliwaambia Ambia hamjaamini nyinyi, ila inabidi tu mseme kwamba aslamna, tumekuwa Waislamu. Al-Imamu Ali alayhi afdalu salatu wassalam ana maneno yake akiwa anaelezea imani, anasema imani ikishaingia katika moyo wa mwanadamu huwa inatafsiriwa na kila anachokitenda. Imani iliyoingia katika nyoyo ya Muislamu huwa inatafsiriwa na vitendo vyake. Imekaa katika moyo ikaenea katika mishipa na damu. Anachokifanya yeye kinaashiria ni jinsi gani alivyokuwa ana imani. Lakini Uislamu unamtosha mtu fulani kuozeshwa mtu fulani. Yaani ukiwa Muislamu mtu inatosha tu kwa huo Uislamu wako uliokuwa nao, sisi tukakuozesha binti yetu. Lakini imani, kuwa na imani ni kitu kingine kabisa kinachotofautiana na mtu kuwa Muislamu. Imani ikishashiba katika nyoyo na ikaingia katika mwili wa mwanadamu, matendo yake huwa yanatafsiri yale ambayo yaliyokuwa katika moyo. Hautamuona hata siku moja pale ambapo Mwenyezi Mungu amemkataza na huwa pale alipoamrishwa. Hii ndiyo imani na msingi wa kwanza ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuchukua na akieleza kuwa huu ni katika misingi ambayo inamjenga mtu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atajulikana na atafahamika kuwa yeye ni mwema. Haijatajwa swala kuwa ni kitu cha kwanza. Mwenyezi Mungu cha kwanza anasema nini? Ni imani. Ametaja kitu cha kwanza kuwa ni imani, wala hakutaja swala. Inawezekana mtu asiyekuwa Muislamu katika wanafiki mfano, au mtu yoyote yule, akakutazama wewe ni jinsi gani unavyofanya matendo ya sala. Yaani anajua kwa mfano ukiwa unaswali sala ya asubuhi, utasali rakaa mbili, utarukuu mara moja na utasujudu katika kila rakaa mara mbili. Kitendo hiko ana uwezo wa kukifanya pale. Kama watakaa watu wawili, yeye na Muislamu, wewe ukiwa kwa mbali hauwezi ukabainisha nani katika wale Muislamu na nani katika wale si Muislamu. Katika sisi pia inawezekana akaja mtu tukawa tunamuona anafanya matendo kama tunavyofanya sisi na nguo zake zikawa ni za namna hii, tukamhesabu kuwa ni Muislamu mwenzetu, lakini si Muislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatazama imani aliyokuwa nayo katika kumweka na nyinyi na kutokumweka na nyinyi, na sala yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa inatofautiana na sala yako, kwa sababu yeye si Muislamu, anaigiza kwa nia fulani, amekuja kukuchunguza au amekuja na nia nyingine. Lakini sisi tunamuonaje? Tunamuona ni kama sisi, imani inamtofautisha yeye na sisi mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana ikatajwa kuwa ni kitu cha kwanza na msingi wa kwanza kabisa unaomfanya mtu ahesabike kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yeye ni mwema. Imani hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walakinna albirra man amana billahi, yani muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal yawmil akhir. Isiishie kwa imani ya Mwenyezi Mungu tu, uamini tauhid, upweke wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal yawmil akhir, ikaambatana na imani hiyo na kuamini kuwa kuna siku ya mwisho watu watafufuliwa na kulipwa yale walioyafanya. Walmalaikati walkitabi wannabiyin, imani hiyo pia ikaambatana na kuamini malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitabu kilichoshushwa pamoja na manabii waliotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni msingi wa kwanza kabisa unaojenga imani ya Muislamu akawa ni mwema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwatajia watu akiwasikizisha wote wawili, Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu waliokuwa wakitambua Ni nani mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yeye ni mwema? Watu wale hususan ahlul kitabu wenyewe walikuwa wanadhania vitu vingine kabisa ambavyo vinamfanya mtu kuwa mwema, ile hali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni vitu vingine. Wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wabna sabila wasailin wa fi riqab. Kitu cha pili ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekitaja kama ni msingi katika vile vitu sita ni al-infaq, ni kutoa. Imani ni msingi wa kwanza, msingi wa pili ni kutoa. Wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama, na mwema ni yule ambaye atakayetoa mali zake pamoja na kuzipenda kwake jamaa, mayatima, wasafiri, waombaji, pamoja na wale ambao wanauhitaji ukombozi. Tutazame nukta hii kidogo ambayo inaonekana kuwa ni sahlun yasir, inaonekana kuwa ni nyepesi sana, swala zima la kutoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutoa hapa anaambatanisha na kitu kinachoitwa ala hubbihi, wa atal mala ala hubbihi, na akatoa mali kwa kuzipenda kwake. Jumla ya Kiswahili inasema na akatoa mali kwa kuzipenda kwake. Kwa kuzipenda kwake inarudi katika sehemu mbili, ima itarudi kwa kuzipenda yeye mwenyewe, yani mtu anatoa pesa ile hali anapenda, mtu anatoa kitu ile hali anapenda. Hiyo ni tafsiri ya kwanza, na kuna tafsiri ya pili kwa mtu anatoa kitu ile hali kile kitu anakipenda. Yani mtu inawezekana ikawa anatoa kitu fulani kwa mtu fulani kwa sababu anapenda kutoa, kwa sababu anapenda kutoa. Na kuna mtu anatoa kwa sababu pamoja na kukipenda kile kitu anachokitoa. Ni watu wawili tofauti. Makusudio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hubi, yani ile hapo inarudi katika